Yes, moja kwa moja sasa ni Ester Denis, mwimbaji wa nyimbo za Injili kutokea hapa nyumbani Tanzania, akiwa amezaliwa mkoa wa Morogoro. Anafanya vyema sana katika kiwanda hiki cha gospel, apongeza juhudi na namna ambavyo mziki wetu unavyoendelea kukua. Uachiaji wa EPs pamoja na live recordings huu umefanya kuonesha kabisa mziki wetu unazidi kukua na waimbaji wanafanya vitu vikubwa sana, na niweza kumtafuta kuyazungumza mengi zaidi juu ya hili hapa ndani ya Church Breakfast.
Haleluya. Niseme kwa upande wangu uachiaji wa EP ni jambo ambalo limekuwa zuri, waimbaji wengi wanafanya hivyo, na nadhani ni kwa sababu watu wanapata maono na wanapata uwezo wa kuandika nyimbo mpya ambazo zinakuwa na impact kwenye maisha ya mtu mmoja mmoja na yanabariki maisha ya watu. Lakini pia sio hivyo, live recording, yani ni jana tu hapa nimetoka kusema jamani, watu wanafanya live recording which is so good. Yani ni kitu kizuri na ni mziki ambao nowadays watu wengi wanaupenda kwa sababu mtu anakuwa pale ana experience kama ni uwepo wa Mungu in that time, that moment, yani it's very nice. Kwa hiyo napenda watu wanavyofanya vitu vikubwa, vitu vizuri, waimbaji wenzangu, I really support them and Mungu awabariki, aendelee kuwapa mafuta, wafanye zaidi na zaidi.
Okay, sawa. Huyo ni Ester Denis kuhusiana na swala zima la uachaji wa EPs pamoja na live recordings. Ni jambo la kipekee sana katika taifa letu la Tanzania, na tunaomba ziendelee kuongezeka zaidi na zaidi na zaidi na zaidi na zaidi. Oh yes.